The next one we
Fundisho letu la siku ya leo katika jioni hii ya leo inaitwa Mtetezi kwa Wakati Wetu.
And it's
Kuna picha upande huu ya kupendeza sana, kuna mbao za mawe ambao utaziona pale.
in the background.
Kutoka 31:18 nasema kwamba Bwana alipomaliza kusema na Mose juu ya mlima Sinai, Mungu akampa vibao viwili vya ushuhuda vya mawe vilivyoandikwa kwa kidole cha Mungu.
And he gave of Sinai two tablets written with the finger of God.
Mungu aliandika katika mawe amri 10. Aliandika kwa mkono wake. Kutoka 32:16, Vibao hivyo vilikuwa kazi ya Mungu, maandishi yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa kama muhuri juu ya vibao. Kuna mahala tatu ambapo Mungu aliweza kuandika katika Biblia. Na katika nyakati hizo tatu aliandika kwa kidole chake. Ya kwanza ni katika Kutoka 32:16, Mungu aliandika katika mbao kwa mkono wake. Yesu pia aliandika mchangani na kidole chake. Na wakati ambapo Babiloni ilipoanguka, Mungu aliandika kutumia kidole chake ukutani. Ni mambo ya kushangaza hapa. Mungu anaandika kwa mkono wake na kutumia kidole chake. Musa alipoharibu mbao zile wakati wana wa Israeli walipoasi, Kutoka 10:2 nasema kwamba nitaandika juu ya vibao maneno yaliyokuwa katika vile vibao vya kwanza ambavyo ulivivunja, kisha utaviweka ndani ya sanduku. Ni kusema kwamba zile mbao ambazo amri 10 za Mungu ziliandikwa ziliingizwa ndani ya sanduku. Aya basi, hebu tuweze kufafanua dhambi. Ni vizuri tuweze kuelewa dhambi ni nini, kwa sababu kuna mafundisho mengi hapa nje. Lazima tupate ufafanuzi kutoka katika Biblia. Yeyote atendaye dhambi anavunja sheria, kwa sababu dhambi ni uvunjaji wa sheria. Je, hilo si wazi? Ikiwa basi utavunja sheria za Mungu, basi umetenda dhambi. Ikiwa basi utaiba, je, umeweza kuvunja amri za Mungu? Ikiwa nitatenda kitu chochote kinyume na mapenzi ya Mungu kutokana na ufafanuzi huu, basi umetenda dhambi. Ni katika Agano Jipya. Watu wanasema kwamba amri zile zilikuwa za katika Agano la Kale, lakini ufafanuzi huu uko katika Agano Jipya. Unapoona katika kamusi neno uasi ni kuvunja, ni kuvunja sheria yoyote ile. Ikiwa utavunja, ukiwa utatenda dhambi, basi kuna sheria. Warumi nasema kwamba pasipo na sheria hamna uvunjaji wa sheria. Inashangaza. Je, Adamu na Hawa walikuwa na sheria? Ndiyo, walikuwa na sheria. Kwa hivyo kama wasingekuwa nao wasingevunja chochote. Je, amri za Mungu zinabadilika? Imeandikwa katika mawe. Je, hii haikuelezi jambo? Imeandikwa katika mawe. Wanadamu wanaweza badilisha sheria, lakini amri za Mungu hazibadilike. Katika nchi ya Afrika Kusini kulikuweko na sheria za kushangaza pale, lakini yamebadilishwa. Hapo awali kulikuwako na sheria iliyoitwa sheria ya uasherati. Ikiwa mzungu angekuwa na mahusiano na mwanamke mweusi au kinyume, basi kungekuwa na shida hapo, ungepelekwa gerezani. Lakini siku hizi sheria hiyo haipo tena, na basi hamna matatizo. Kwa hivyo naona inawezekana utoe sheria ili kutatua shida. Basi ukiwa na sheria, basi ukiivunja, basi wewe ni mkosaji. Basi kama hakuna sheria hamna uvunjaji. Warumi inasema kwamba mshahara wa dhambi, ambayo tumepata ufafanuzi kwamba ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba mshahara wa dhambi wa kuvunja sheria ni mauti. Kwa hivyo ni jambo muhimu. Watu wengi wanasema kwamba hamna sheria na sio lazima tutunze sheria, Lakini unapoona hapa ni kwamba inasema kwamba tukivunja sheria tutakufa.
Sin or death
Basi dhambi hutenganisha kutoka kwa Mungu. Inasema hivi Isaya 59 mstari wa 2, maovu yenu, dhambi zimeweza kuwatenganisha na Mungu wenu.
Isaiah 59, your iniquity separated you from your God.
Ni jambo la muhimu hili.
That's important.
Kuna wanaotaka kuibadilisha, lakini mimi ningependa tusome jinsi Biblia imesema.
Does the Bible says
Dhambi ni uasi wa sheria, na hivyo basi ukitenda dhambi inakutenganisha.
the transgression, and if you sin, separate
Kwa hivyo tumeweza kutenganishwa na Mungu wetu kwa sababu ya dhambi, lakini kuna njia ya kuweza kutatua tatizo hili na ni Yesu Kristo.
because of
Warumi inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo hapa kuna uwezekano mbili.
Two possibilities.
Adamu na Hawa walitenda dhambi,
Adam and Eve sinned.
na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Sin is
Kuna uwezekano mbili.
two possibilities.
Aidha tutoe sheria kama jinsi Afrika Kusini ilivyofanya.
We do away.
Kulikuwa kuna sheria, ilikuwa ni sheria ya kijinga, kwa hivyo wakaitoa.
Also they did
Hakuna sheria sasa. Kwa hivyo, kwa sababu hamna sheria,
If there is no more law,
kwa hivyo hamna kuvunja sheria. Je, hiyo haileti maana? Hivyo tunatoa sheria, basi tunatatua tatizo.
that solves the problem.
Kwa hivyo yeyote aliyekuwa gerezani kwa sababu ya sheria hii wanaachiliwa huru.
There is no
Kwa sababu haujavunja chochote, basi uko huru. Je, Kristo alifanya hivyo?
Did Christ do that?
Je, alitoa sheria?
Did he set aside the law?
Hapana.
Yes or no?
Unaona kwamba lazima sheria ilisema utakufa. Basi Kristo angesema kwamba nimeunda sheria lakini sheria hii ni ngumu kwenu, basi wacha tuitoe. Lakini Mungu habadiliki.
But God doesn't.
Kwa hivyo tuna tatizo hivyo.
Now we have an impasse.
Sheria inasema lazima ufe, lakini Kristo hakuweza kutatua hili jambo tu ovyo ovyo.
Surely,
Ingekuwa ni rahisi kwake kutoa sheria, je, ingemlazimu aweze kulipa gharama hiyo?
for him to take
Hapana, hapana.
of the law, yes or no?
Ni kusema kwamba
No.
ukweli kwamba Kristo aliweza kufa inamaanisha kwamba aliweza kulipa deni lote.
The penalty, right or wrong?
Je, sheria bado haipo ama imetolewa? Ipo. Kwa hivyo watu wengine wanapenda kusema kwamba ati msalaba ilitoa sheria, lakini napenda kuambia kwamba msalaba ni hakikisho kwamba sheria ingalipo. Msalaba ni hakikisho kwamba sheria ingalipo. Kwa sababu ingekuwa ni rahisi kutoa sheria, Kristo asingekufa. Je, hauelewi hili? Hebu tusonge mbele. Nitaweka uadui, je, unakumbuka? Kati ya mwanamke na wewe na kati ya uzao wako na uzao wake. Kutakuwa na uadui kati ya shetani. Kwa neema umeweza kuokolewa kupitia imani, na ni karama ya Mungu ili yeyote asijisifu.
Not of works, lest any man.
Je, jambo hili linakanganya? Je, naweza okolewa kwa kutunza sheria? Hapana.
Can I be saved keeping the law?
Naokolewa kupitia neema. Kristo aliweza kulipa na akaweza kufa kwa niaba yangu, na kwa neema nimeokolewa. Ikiwa nitakubali karama ya wokovu, nimeokolewa kwa neema. Sheria haiwezi kuniokoa. Sheria ni maandishi tu. Sheria sio njia ya kuokovu, ni njia tu ya kuniambia nini kibaya na nini kizuri.
It's just a means of telling.
Kwa hivyo lazima uelewe hili.
Does that make sense?
Dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu kwa sababu hamko chini ya neema, chini ya sheria, lakini chini ya neema. Kwa hivyo basi tutende dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria, lakini chini ya neema.
We are not under
Paulo anasema nini hapa?
grace.
Hasha.
Does Paul say there?
Anasema kwamba hapa kwamba neema inaniokoa mimi na sheria haiwezi kuniokoa.
Here is
Kwa hivyo sio vizuri nizidi kutenda dhambi kwa sababu neema inaniokoa.
but sin must not be part of.
Je, basi niendelee kutenda dhambi?
So because what then?
Hasha, hasha, hasha.
Now be able to sin, yes or no?
Neema inaithibitisha sheria. Natazama msalaba na kuuliza kwamba kwa nini Mungu ufe?
The law.
Mungu anajibu kwa sababu umevunja sheria na sheria inasema ufe, kwa hivyo nikaweza kulipa kwa niaba yako ili haki itendeke.
Therefore I pay the price for justice.
Haki itendeke. Hebu niweze kuwapa mfano.
Justice has been done.
Ikiwa una msichana wako mdogo, una msichana mdogo, bwana mmoja aje anambaka, anampiga, akamkatakata na kumnyonga na kumuua.
Strangles her and leaves her lying there dead.
Na huzuni ya namna ya kipekee, una huzuni mkubwa, na unaenda mahakamani na hakimu anasema jambo hili halikuwa zuri,
Judge says, now that was not a nice.
usije ukarudia tena, nenda.
See to it that you don't do it again, off you go.
Utahisije? Utakasirika sana, kwa sababu hakukuwepo na haki, hakukuwepo na haki yeyote. Na Mungu ni mwenye haki kabisa, lakini Mungu pia ana neema nyingi sana. Ni vigumu kuwa na vyote hivi. Kwa hivyo Mungu alijichukulia yeye mwenyewe, akalipa gharama na akalipa yote na akafa msalabani. Je, anahitaji wewe pia ufe? Hiyo ni swali gumu kwako. Ni kweli anahitaji ufe. Anahitaji ufe. Ni kifo cha aina gani? Anaomba ufe yule mtu wa zamani wa dhambi. Ni kumaanisha kwamba yule mtu wa zamani lazima afe na mtu mwingine mpya azaliwe upya ndani ya Kristo Yesu kupitia nguvu yake ya ufufuo. Na huyu mtu mpya ni yule ambaye amebadilishwa, ni mtu amebadilishwa. Na katika Kristo tunatembea katika safari hii upya. Tunatembea upya. Na Kristo anatupa nguvu ya kutenda yaliyo mema. Tuna nafasi ya pili, tuna nafasi ya pili. Na ikiwa huyu bwana amehukumiwa kifo na akatubu kabisa na akasema naomba msamaha, na mtu mwingine yuko tayari kubadilisha nafasi yake kwake na ana nafasi nyingine, je, ataenda kuua tena au ataweza kutaka kutembea vizuri tena? Mungu atusaidie hapa kwamba neema itatoa sheria. Kwa hivyo hakuna yeyote atakayeokolewa kwa kutunza sheria. Hatutaokolewa kwa kufanya mazuri, kwa sababu kupitia sheria ndio ujuzi wa dhambi. Warumi nasema hivyo.
Save me, only Jesus can.
Sheria haiwezi kuniokoa, ni Kristo tu. Lakini sheria inaweza niambia nini kibaya na nini kizuri. Ikiwa nitajua nini kizuri na nisitende, basi itakuwa kwangu ni dhambi. Kwa hivyo sheria inaniambia nini dhambi. Kwa hivyo tunaiondoa sheria kupitia imani. Anasema nini? Hasha, hasha, tunaithibitisha sheria.
It's amazing how Paul
Siku hizi nashangaza jinsi Paulo ananukuliwa vibaya katika sehemu hii, kwa sababu watu wanaamini kwamba tuko chini ya neema na hivyo ati kutunza sheria ni mambo ya Wayahudi. Hapana, hapana. Biblia inafundisha kwamba tuko chini ya neema na hatuwezi okolewa kwa matendo yetu. Ikiwa hatutakubali kafara ya Kristo, basi hamna faida, kwa sababu mtu anapata wokovu kwa Kristo Yesu peke yake. Lakini sheria inanifundisha nini kibaya na nini kizuri. Basi ninapokuja ndani ya Kristo nitaitunza sheria yake. Yesu alisema, mkinipenda mtazitunza sheria zangu. Warumi 3:31. Hivyo basi sheria ni takatifu na amri ni takatifu na za haki na nzuri. Warumi 7:12. Kwa hivyo Biblia inafundisha kwamba msalaba haiondoi sheria bali inaithibitisha. Inaithibitisha ukuu wa sheria. Basi ikiwa ilikuwa rahisi kutoa sheria, Kristo asingekufa.
Kwa hivyo hamna hukumu kwa walio ndani ya Kristo ambao wanaotembea katika roho na sio katika nyama. Je, roho inapenda dhambi? Hapana. Roho
haipendi dhambi.
Hivyo basi ukiwa ndani ya Kristo unasema kwamba Bwana, natamani niweze kutembea katika mapito yako. Hebu nionyeshe mapenzi yako. Dhambi ilivunja uhusiano kwa sababu Adamu na mke wake, Mungu alitengeneza nguo za ngozi na kuwafunika. Mwanzo walipoteza nguo zao za haki, na Mungu katika huruma zake alisema nitawafunika tena, na akawapa ahadi ya Masihi na kuwafunika katika haki yake. Kwa hivyo kifo cha kwanza ilikuwa ni mnyama aliyekufa. Ni kweli mnyama alikufa na akawa mfano wa Kristo ambaye atakufa kwa ajili yetu. Hebu tuangalie sheria nyingine inayoitwa sheria za sikukuu. Ilikuwa ni sheria za sikukuu na matambiko ambao Waisraeli wangezitunza. Kumbuka kwamba amri 10 ziliandikwa wapi? Ziliandikwa na mkono wa Mungu, ziliandikwa katika mawe na zilingewekwa wapi? Ndani ya sanduku. Sheria zile za sikukuu ziliandikwa na Musa na ziliwekwa kando ya sanduku. Hebu tusome
Kumbukumbu la Torati 31.
Musa alipokuwa amemaliza kuandika maneno ya sheria hii, Musa ndiye anaandika katika kitabu, sio katika mbao za mawe. Hadi
alipomaliza,
ndipo Musa akawaamrisha Walawi kwamba wachukue sanduku ya agano, chukua kitabu hii, kitabu cha sheria, na muiweke kando ya sanduku ya Bwana ili iweze kuwa pale kama shuhuda dhidi yenu.
Yakumbuke mambo haya. Ni vema kukumbuka neno la Mungu.
Je, nini itakuwa pale? Inakuwa kama ushuhuda dhidi yetu. Ushuhuda dhidi yetu. Kwa hivyo sheria hii inatuambia jambo kutuhusu sisi. Inatuambia nyinyi ni wadhambi. Sheria, amri 10 za Mungu inatuambia dhambi ni nini. Lakini sheria hii inatuambia sehemu yetu katika hili. Inatuonyesha jawabu. Kuna sheria mbili. Kuna moja iliyoandikwa katika mbao iliyoingizwa ndani ya sanduku na nyingine iliandikwa katika kitabu iliyoweka kando. Sheria 10 katika Yakobo inasema kwamba ni sheria ya kifalme, sheria ya uhuru, sio sheria ya kututia katika utumwa. Hebu nikwambie kwamba ikiwa kila mtu katika dunia hii ataitunza amri za Mungu, tutakuwa na uhuru kweli kweli. Tutatembea bila uoga, gari zetu hatutazifunga, nyumba zetu
hatutakuwa na vifuli,
kuwa uhuru. Hatutaogopa usiku wala mchana. Hakuna mtu yeyote atakuja kupige. Tungekuwa uhuru ingekuwa kila mtu atatunza sheria za Mungu. Kutoka inasema iliandikwa na mkono wa Mungu katika mbao, iliwekwa ndani ya sanduku, ilikuwepo kabla ya dhambi. Je, Biblia ikusema kwamba pasipo na sheria hakuna
uasi?
Ni kusema kwamba Adamu na Hawa walipotenda dhambi kulikuwa kuna sheria. Warumi inasema kwamba sababu yake ni kutuonyesha dhambi ni nini, kwa sababu kupitia sheria ndio ujuzi wa dhambi. Warumi inasema kwamba ni nzima, ni nzuri, ni takatifu, ni nzuri. Inasema kuhusu sheria ya Mungu. Na Zaburi inasema kwamba itakuwepo milele. Hebu tuone sheria za sikukuu.
Inaandikwa kwamba ipo katika sikukuu, iliandikwa na Musa na ilikuwa katika kitabu cha sheria Kumbukumbu 31, iliwekwa kando ya sanduku Kumbukumbu 31. Na
Ilitolewa baada ya dhambi.
baada ya dhambi, Wagalatia 3:19, kwamba sheria iliweza kuongezwa kwa sababu ya uasi. Kwa hivyo kuvunja uasi unahitaji sheria. Kwa hivyo baada ya kuvunja sheria tukaongezewa sheria nyingine, na sababu yake ni kuweza kueleza jawabu ya dhambi. Na Mathayo inasema kwamba ni ya muda tu, ingeondolewa. Hivyo basi lazima tujue nini tunachokizungumzia hapa. Lazima tujue sheria hizi mbili. Kwa hivyo katika Biblia wanazungumzia tu sheria. Lazima uweze kuelewa unaposoma Biblia, je, anazungumzia sheria za sikukuu ama amri 10? Bila kujua hivi utaweza kukanganyika kabisa. Lazima uelewe kabisa. Hivi ndivyo ilionekana, hivyo ndilikuwa ni amri 10 ndani, na juu yake kulikuwa na dhahabu iliyoitwa kiti cha neema. Jambo zuri tutazungumzia, na kitabu cha sheria, na sheria hizo zote zilikuwa ndani pale. Kuna Injili 4 iliyoandikwa katika Biblia, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Watu wanauliza kwa nini mambo haya yanarudiwa rudiwa? Kuna mambo makubwa hapa kwa sababu kila moja ni tofauti. Mathayo inamzungumzia Kristo kama mfalme, Marko inamzungumzia Kristo kama mtumishi, Luka inamzungumzia Kristo kama binadamu, na Yohana inamzungumzia Kristo kama Mungu. Kwa hivyo hapa tuna sifa zote za Mungu. Hebu tuangalie vitabu vitano vya Musa. Hebu tuangalie Mwanzo, kitabu ya Mianzo, kuanguka na ahadi ya wokovu. Kwa hivyo Kristo yuko pale. Kutoka, Kristo aliye watakatifu petu. Tutazungumza juu ya haya. Walawi, Kristo aliye kafara wetu, mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Hesabu, Kristo aliye kiongozi wetu.
Kumbukumbu la Torati.
Inazungumza Kristo aliye zawadi yetu. Kwa hivyo vitabu vitano vinazungumzia mfumo mzima wa wokovu.
Kwa muktasari tu.
Inatuonyesha kuhusu jawabu wa dhambi, kwa sababu wokovu wetu uko kwa mtu mmoja, basi vitabu hivi vyote vinamzungumzia Kristo Yesu peke yake. Je, tunaweza pata mambo haya?
Mwanzo 26:5, kwa sababu Abrahamu alinitii mimi, akatunza kanuni zangu na maagizo yangu, amri zangu pamoja na sheria zangu.
Kuna watu ambao wanasema kwamba amri zilikuwa za Wayahudi na walipewa katika Sinai siku ile Mungu aliwapa zile amri 10. Je, Abrahamu alitunza sheria gani? Hii ilikuwa ni kabla ya Wayahudi. Ni kusema kwamba alitunza amri za Mungu? Ni kusema kwamba amri zilikuwepo hapo mwanzo, na kwa sababu binadamu wanasahau, yaliweza kupeanwa katika mawe tena ili yaweze kudumu milele. Yesu alisema kwamba nimezitunza amri za Baba na kuweza kuzidi katika upendo wake. Yesu alitunza sheria. Yesu anasema kwamba usifikirie kwamba nimekuja kuivunja Torati. Anazungumzia Torati yote, vitabu
Vitano.
ambavyo vilikuwa na amri 10.
Msidhani ya kuwa nimekuja kutangua sheria ya Mose na mafundisho ya manabii, sikuja kutangua bali kukamilisha. Kweli nawaambieni, mpaka hapo mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa mpaka yote yametimia.
Yesu hakukuja kubadilisha chochote.
Alikuja tu kutimiza. Yeye ndiyo timilizo ya sheria zile za sikukuu. Yeye ndiyo suluhisho la dhambi. Alikuja kwa sababu amri 10 zilikuwa zimetuhukumu kifo. Hivyo basi akaja pale kulipa gharama. Ndiposa
Katika msalaba haki ya Mungu na neema zinakutana.
anasema kwamba ni rahisi kwa dunia na mbingu kuondoka kuliko kuondoka chochote katika Torati. Luka 16:17. Je, hauoni kwamba sheria inasimama? Inasimama. Yohana wa kwanza inasema kwamba hii ndio upendo wa Mungu, kuweza kuzitunza sheria zake, na kwamba sheria zake sio nzito. Watu wanasema kwamba hawezi tunza sheria za Mungu, kwamba haziwezekani. Nimesikia wahubiri wakisema hivyo. Wahubiri wanasema kwamba ni vigumu kutunza sheria za Mungu, si vizuri kuzitunza. Wanasema kwamba ati sheria ziliondolewa msalabani. Hivyo basi nawauliza, hebu nipe mke wako basi, namtaka jioni ya leo. Anasema unasema nini? Kwa sababu umesema hamna sheria kwamba mtu asifanye uasherati. Anasema ho, sikusema hivyo. Kwa nini haukusema hivyo? Na ulisema kwamba sheria zimeondolewa. Je, nije nikupige nikuue? Tunazipitia zote. Wanazihitaji na hawazihitaji tena. Lazima tuchague kitu kimoja hapa. Biblia inasema kwamba amri zake si nzito. Baada ya kutengenezwa timilifu, akawa ndio wokovu wetu kwa wale wanaomtii. Waebrania 5:9. Utii. Ukiwa na injili bila utii ni injili nusu. Ni injili nusu. Itaanguka hivi karibuni. Hebu tuangalie hapa. Hebu angalia hapa kwa makini. Amri katika Agano Jipya. Ya kwanza inasema usije ukamwabudu Mungu mwingine. Ipo pale katika Biblia, Agano Jipya, Mathayo 4:10. Yohana wa kwanza 5:21 inasema kwamba watoto wadogo msijihusishe na sanamu. Amri ya pili, Timothi 6:1, kwamba jina la Mungu na mafundisho yake yasije yakakufuriwa. Marko 2:27 inasema kwamba Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya binadamu na sio binadamu kwa Sabato, na hivyo basi mwana wa Mungu ndiye Bwana wa Sabato. Hebu ukawaheshimu wazazi wako, msiue, msizini, msiibe, msiseme uongo wowote, na ya mwisho usiweze kutamani. Je, hiyo si amri 10? Sio katika Agano Jipya? Ni katika Agano Jipya. Amri inasimama. Usishike amri za Mungu. Iliandikwa katika mbao, na ndiposa Mungu akakufa kwa sababu sheria ipo. Wagalatia 9:19. Kwa hivyo je, tunaitumikia sheria? Iliongezwa kwa sababu ya uasi ili ahadi iweze kuja. Je, mbegu ni nani? Ni Yesu. Basi kulikuwa na sheria iliyoongezwa kwa sababu ya uasi. Hebu fikiria ndugu zangu, hebu fikiria. Uasi inahitaji kwamba kuwe na sheria.
Hebu tusome kwa namna nyingine, kulikuwepo na sheria iliyoongezwa.
Kwa sababu ya sheria nyingine iliyovunjwa. Je, ni sheria gani iliyovunjwa? Ni amri 10. Je, ni sheria gani iliyoongezwa baada ya kuzivunja? Ni zile sheria za sikukuu. Basi hapa tuna jambo. Kwa sababu suluhisho ya matatizo yaliongezwa kwa sababu tulikuwa tumevunja sheria. Kwa hivyo kulikuwa kuna sheria hapa awali. Huyu bwana alikuwa ni Kaini. Alisema kwamba sitazitii, nitaleta kazi zangu mbele za Bwana. Kuna watu wanaosema mambo hayo siku hizi. Na Abeli alisema, Mungu alisema kwamba leta kondoo, kwa sababu huyo kondoo anamwakilisha Kristo na atamwaga damu yake, na mimi nazitii amri za Bwana.
Kwa hivyo aliokolewa kwa neema au kwa kutumia nguvu zake? Je, neema ilikuwepo katika Agano la Kale? Je, mtu alikuwa anaokolewaje katika Agano la Kale? Je, ni kupitia kutunza sheria ama kutumia neema? Mungu habadiliki, waliokolewa kwa neema tu. Hebu tuangalie sikukuu iliyokuwa ikifanywa. Hapa ni patakatifu ambayo ilijengwa sawa sawa na jinsi alivyoonyeshwa. Kulikuwa kuna ukuta mweupe, kulikuwa na lango moja pale iliyoitwa mlango, kulikuwa na madhabahu pale ya kuchomwa kafara, kulikuwa na bakuli ungeingia ndani katika hema ya kwanza, kulikuwa na mishumaa na kulikuwa na meza ya mikate, na pale mbele kulikuwa na madhabahu,
Madhabahu ya uvumba.
na mbele kabisa kulikuwa na sanduku la agano na amri 10 pale. Hebu tutazama pale Kutoka 25, hebu mnitengenezee patakatifu ili niweze kuishi pamoja nanyi. Ilikuwa ni mfano wa Kristo kuishi ndani ya watu wake. Jinsi ambavyo Musa alivyoelekezwa na Mungu kabla hajatengeneza patakatifu, alisema kwamba tengeneza vitu hivi sawasawa na jinsi ulivyoonyeshwa pale katika mlima. Kila kitu sawasawa jinsi ulivyoonyeshwa. Usije ukabadilishe chochote hapa. Mungu hapa yuko bayana. Alimweleza jinsi atakavyojenga. Na kila kitu hapa ni cha muhimu. Na siku hizi watu hawahitaji kuzisoma. Wanasema ni Agano la Kale. Lakini Agano la Kale iliandikwa ili tuweze kujifunza. Paulo anasema hivyo. Kwa hivyo lazima tuweze kujifunza kutoka hapa. Nguzo hizi zote ni sawasawa na patakatifu mbinguni, na anasema kwamba yeyote atakayeshinda atakuwa nguzo katika nyumba yangu. Kwa hivyo nguzo zinawakilisha watakaookolewa. Jambo la kufurahisha kwamba kulikuwa na pesa ya kulipwa kuweza kujenga, na kila mtu angelipa pesa ya wokovu. Ilikuwa inalingana kwa kila mtu, maskini, tajiri. Ilikuwa ni robo ya shekeli, na kila mtu angeweza kulipa. Na Yesu aliwatuma wanafunzi wake kutafuta pesa hii ya wokovu kutoka katika samaki, na ilikuwa ni pesa za kutosha kabisa kulipa. Ndiposa Yesu yuko tayari kulipa gharama kwa ajili yake. Ilikuwa ni mfano. Kila mtu lazima alipe kitu. Na hapa kulikuwa kuna mlango, geti moja. Kulikuwa kuna pazia pale iliyokuwa na rangi nne. Kulikuwa kwa zambarau, kulikuwa nyekundu, kulikuwa na bluu, na kulikuwa na nyeupe, na kulikuwa na dhahabu. Zambarau ni rangi ya ufalme, nyekundu ni ya kafara, bluu ni ya utiifu, na nyeupe ni ya haki. Na hizo ni sifa za Kristo. Na ni kweli kwamba ikiwa unataka kuwa na zambarau lazima uchanganye nyekundu na bluu. Kwa hivyo kafara na utiifu inatutengenezea ufalme. Na jambo zuri kabisa. Yesu anasema mimi ndimi njia.
Hamna yeyote ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu.
Kama hautapitia lango hili, basi hamna kuingia kwa Baba. Yesu ndiye mlango. Mlango huu ulikuwa ni mmoja tu. Basi kuna nyingine pia mbele pana. Hii inaitwa mlango, ilikuwa imejengwa katika mtazamo ule ule, na kulikuwa na mwingine ndani iliyojengwa sawasawa vile. Kristo anawakilishwa na milango hizi tatu zote na pazia ya ndani pale. Na ungeingia kupitia lango hili
Kitu cha kwanza ambacho ungekutana nacho.
ni madhabahu ya kafara. Nini ilifanyika pale? Kulikuwako na kafara.
Je, kafara ni mfano wa nani? Ni mfano wa Kristo. Kwa hivyo ile nguo safi ilikuwa ni haki ya Kristo. Hivyo basi ukiingia katika mlango, umekubali wokovu wa Kristo, ukaingia ndani kwa Kristo na unazungukwa na haki ya Kristo. Oh, jambo zuri hili. Na unasimama mbele ya madhabahu ya kutoa kafara, na pale kuna mwana kondoo, na unatazama jinsi ambavyo mwana wa Mungu anavyotolewa kama kafara kwa mfano, ili achukue dhambi zako. Waebrania inasema kwamba Kristo hajaingia patakatifu palipotengenezwa na mikono, ambayo ilikuwa ni mfano tu, lakini mbele za Mungu mbinguni, asimama mbele ya Baba kwa ajili yetu. Kwa hivyo patakatifu pa hapa duniani ilikuwa ni mfano tu wa patakatifu mbinguni. Waebrania inasema kwamba njia ya patakatifu mno haikuweza kufunguliwa katika patakatifu pa kwanza. Huduma ya Kristo katika patakatifu mbinguni lazima ingeanza tu pale ambapo Kristo angemaliza kazi yake hapa. Kwa sababu katika patakatifu pa hapa duniani hakuna kuhani angeruhusiwa kuingia patakatifu bila kutoa kafara. Kulikuwa na mwana kondoo na kulikuwa kuna kondoo. Mwana kondoo aliwakilisha Kristo anapoanza kazi yake, na yule kondoo dume ni Kristo anapomaliza kazi yake. Hivyo basi, wakati ambapo kafara wa mwana kondoo angetolewa, ndiposa kuhani angeingia patakatifu. Lakini Biblia inatuambia kwamba Kristo hajaingia mbinguni kutumia damu ya kondoo, alitumia damu yake peke yake. Ni kusema kwamba hii ilikuwa ni thibitisho kwamba Kristo angekuja, ambaye yeye ni mtumishi kwa mfano tu, sawasawa na jinsi ambavyo Musa alivyoelekezwa na Mungu. Hii ni mfano wa ile ya mbinguni. Kwa hivyo patakatifu ambayo imewekwa katikati ya watu iliwakilisha huduma ya Kristo. Na hauoni ni vizuri tuweze kujifunza kuhusu huduma ya Kristo? Ni vizuri tujifunze. Yesu katikati ya watu wake, Yohana 1:14. Ni hivyo, ni vizuri tuweze kujifunza. Ikiwa tutajifunza, utaweza kugundua uongo ambao unafundishwa pale nje. Watu wengi wanamaliza ujumbe wao tu wakiingia ndani ya geti hili. Wanasema kwamba wamefunikwa na haki ya Kristo na mambo yanaendelea kama kawaida, hakuna mabadiliko. Kuna zaidi katika huduma. Lazima uanze na kafara. Hebu tuangalie jinsi ilivyokuwa imepangwa. Unaingia ndani, kuna madhabahu pale, kuna bakuli. Ukaingia ndani ya kwanza mlikuwa na mishumaa, kulikuwa na madhabahu ya kulikuwa na mkate pale, kulikuwa na menora pale.
uvumba,
Ilikuwa ni mishumaa 7, na ndani kabisa mlikuwa na sanduku ya agano. Kwa hivyo nje pale inamaanisha dunia, mlango, inaonyesha kuhusu kazi ya Kristo. Sifa tatu ya kazi ya Kristo. Kuna nguzo 4,
rangi nne,
kuna mikate aina 4. Dunia nzima inafunikwa na uokovu huu. Kulikuwa na kuta 48, nguzo 60 ambazo zilikuwa zimetengenezwa kutoka katika fedha. Hakuna msingi wowote ambaye mtu anaweza weka ila tu ule wa Kristo Yesu. Yeye ndiye msingi wa kila kitu. Kulikuwa na mbao 5 zilizoshika jengo hilo, na kuna mambo 5 yanayoshika mwili na roho ambao unaoshika patakatifu. Basi tuingie ndani katika kafara. Kondoo angeletwa, na basi yule kondoo akasimama mbele ya mtenda dhambi. Basi mtenda dhambi angeweka mkono wake juu ya kafara, kondoo angewawa na mafuta yake angechomwa. Mafuta ni mfano wa dhambi, Na kuchomwa kwale ni kuondolewa kwa dhambi. Ni kusema kwamba ile mafuta ambaye yanazunguka mwili ambaye inawakilisha dhambi ingechomwa, kwamba yule kondoo angeweza kufungwa katika pembe za patakatifu. Kristo Yesu amefungwa katika madhabahu, amefungwa katika pembe za madhabahu. Ni kusema kwamba lazima angetolewa kafara. Lazima ungeona kwamba ni wewe ndio uliyemuua yule kafara. Na yule kuhani anachukua damu na ikiwakilisha kwamba ile damu ingekuweza kukuondolea dhambi. Kuhani mkuu alikuwa ni mfano wa Kristo. Kuhani mkuu na yule kondoo walikuwa wanawakilisha kitu kimoja tu, ambaye yeye ndiyo Kristo aliyefufuka. Walawi 4 inasema kwamba ikiwa yeyote ametenda dhambi bila kujua, basi angeleta kafara yake na kuweka mkono wake juu na kumuua.
27.
Sisi ndio tuliomuua Kristo, na yule kuhani angeweza kumpatanisha. Kristo anatupatanisha na dhambi zake zitaweza kusamehewa. Na hii ndio ulikuwa mpango wa kusamehewa dhambi. Ungeweka mkono wako juu ya huyu kondoo. Hebu tusikie vitabu vya Wayahudi vinasemaje. Kuweka mkono wako juu ya kondoo ilikuwa ni dhambiko la kawaida ambayo ilikuwa ni ubadilishanaji wa dhambi. Katika kila kafara kulikuwa na ile dhana ya ubadilishanaji. Kondoo anachukua nafasi ya mtenda dhambi. Je, Injili ilihubiriwa kwao? Haikuhubiriwa kama jinsi inavyohubiriwa kwetu, lakini ilihubiriwa kwao kwa mfano. Wangeweza kusoma sikukuu hizi, wangemuona Kristo ndani yale. Lakini walianza kutumia zile sherehe kama matambiko. Kwa hivyo walipotumia kama matambiko, walipoteza maana. Kwa hivyo kuhani mkuu na kondoo na damu, kila kitu pale ilimwakilisha Kristo, ambaye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29. Hebu tazama, mtazame. Ilikuwa mfano. Inashangaza kwamba Abrahamu angemtoa kafara Isaka katika mlima Moria. Mlima Moria ni mlima ule ambayo kanisa ilijengwa pale. Walipokuwa wanachimba
Mlima Moria,
Suleimani alichimba mawe kutoka katika ule mlima, na basi kukawa na bonde na kukatengeneza vilima viwili, na mlima mmoja uliitwa Golgota. Inashangaza kwamba mlima Moria ulikuwa ni mmoja na kwamba Yesu Kristo akakufa katika mlima Moria. Akafa sehemu mlima ule ule ikionyesha kafara. Watoto wangu, nawaandikia mambo haya ili msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi jua tuna mtetezi na Baba, Kristo Yesu Bwana wetu. Je, Kristo Yesu hajafufuka ili aweze kuwa mtetezi wetu? Je, kazi ya Kristo ilimalizika msalabani ama kuna jambo analitenda sasa hivi? Kuna kazi anafanya. Ni kweli kwamba alilipa gharama yote ya dhambi. Alilipa yote kwa jumla, lakini kazi ya Kristo haijamalizika. Ni kusema kwamba ingemalizika pale. Kristo bado ni mtetezi. Hivyo basi tunaweza pata wokovu kwake. Aliweza kuudhiwa kwa ajili yetu na kupigwa kwa ajili yetu, na kwa mapigo yake tumeweza kupona. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, ni mwaminifu wa kutusamea dhambi zetu. Je, lazima tutubu? Lazima. Na kutuosha kutoka kwa maovu yetu yote. Je, unajua kwamba kuna wahubiri wanaosema kwamba tusizungumzie dhambi ya binadamu? Ninao ujumbe kwako. Ikiwa hatutazungumzia dhambi, basi hatuhitaji mwokozi.
Ni wazi hivyo. Ishara hizi zote zilimlenga Kristo. Hapa ni bakuli. Bakuli ilikuja baada ya kafara. Wahubiri wengi wanasema kwamba unamkubali Kristo, unakubali hata na kafara, na wanasema basi imetosha hapo, basi nimeokolewa. Lakini kuna kuoshwa ambayo inabidi ifanyika. Lazima utakaswe, lazima kuwe na badiliko katika tabia. Kwa hivyo bakuli ilikuwa inasimamia kutakaswa. Hebu tazama, ilikuwa vile ungeoshwa, kuhani angefanya hivyo. Kwa mfano, kulikuwa na ndani pale kulikuwa kuna mishumaa mahala ambapo paliitwa hema patakatifu, na kuhani angeingia pale kila siku akiwa na damu. Hebu fikiria hili. Mdhambi analeta kafara, anachinjwa, anachomwa, na inachomwa nje ya mji, na ilikuwa inaashiria kwamba Kristo atawawa nje ya mji. Atawawa nje ya mji. Na yule kuhani angepika kipande cha nyama, na ilikuwa kama ndogo kabisa, angekula. Na kwa mfano ile dhambi ya mdhambi
Ingehamishwa kwa kuhani mkuu,
akachukua dhambi zako kama jinsi Kristo alivyochukua dhambi zetu. Hivyo basi kuhani mkuu angeweza kutoa kafara kwa ajili yake, na angechukua dhambi damu na kuingiza ndani ya patakatifu, na akaweza kumwaga katika pembe ya madhabahu. Ni kusema kwamba dhambi za watu zimechukuliwa na kuwekwa patakatifu. Ile mwangaza inamsimamia Kristo Yesu. Hii ni mchoro wakati ambapo walipochukua vyombo vya patakatifu, wakati Yerusalemu ilipoharibiwa, wakachukua mahala yapo hatujui siku hizi. Yohana 8:12, mimi ndimi mwangaza wa dunia, na yeyote atakayenifuata hatatembea katika giza.
naye atakuwa na nuru ya uzima.
Mafuta iliyokuwa ndani ya taa inawakilisha Roho Mtakatifu ambaye ingeweza kuangaza duniani, na manukato yale ni maombi ya watakatifu ambaye inaenda mbele za Mungu. Kila kitu ilikuwa inamhusu Yesu. Kwa hivyo manukato yale inawakilisha maombi yetu yanapoenda mbele za Mungu yakikubaliwa kupitia kwa Kristo Yesu. Na kulikuwa kuna damu ambayo ingewekwa pale kuonyesha kwamba dhambi zetu zinachukuliwa kupelekwa mahala patakatifu. Yesu anasema mimi ndio mkate wa uhai kutoka juu mbinguni, na yeyote atakayemkula mkate huu ataishi milele. Na mkate ninayezungumzia ni mwili wangu. Ilikuwa ni mkate ule, mkate bila chachu. Ni kusema kwamba ungeingia ndani ukiwa umefunikwa na kafara ya Kristo, lazima uoshwe kwa kubadilishwa, na baadaye lazima ukule mkate. Yesu ni mwanga wa dunia, kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza katika mapito yangu. Na ikiwa hautakula Kristo na ukamfanya Kristo sehemu yako, basi hauna sehemu ndani yake. Na lazima ufanye hivyo ili uzungumze kwa Mungu kupitia Kristo. Lazima uweze kumwamini, utembee Kristo na kumruhusu awe sehemu ndani yako. Na inasemekana bila kuoshwa hautaweza kumwona Mungu. Kwa hivyo haitoshi tu kuhesabiwa haki, lazima uchukue kila kitu hadi na kusafishwa dhambi zako. Kwa hivyo meza ya mkate ilikuwa inawakilisha Kristo. Kulikuwa kuna mikate 12, 12 makabila ya Israeli, mitume 12. Lazima uelewe hili. Viungo katika manukato inawakilisha kila mtu.
Baada ya kulikuwako na patakatifu mno, na tunaingia patakatifu mno. Tumekuwa tukizungumza mengi sana na kichwa chao kimejaa. Hebu tingiza vichwa vyenu ili Je, umeamka?
uamke.
Kwa sababu sasa tunataka kujifunza mambo makuu. Lazima tuone hema ya pili. Hema ya kwanza inawakilisha kazi yako ya kila siku ya kujiweka wakfu katika Kristo, kula neno, kutubu dhambi, kuishi ndani ya Kristo. Na pia inahusu rekodi ya dhambi zako ambazo umezitubu. Kwa sababu damu ile ilikuwa inachukuliwa ikawekwa patakatifu. Kwa hivyo kuna rekodi ya dhambi zako zote. Hebu nikwambie habari njema. Heri mtu yule ikiwa rekodi ya dhambi zako zitaingizwa na kuandikwa patakatifu. Heri wewe, sio neno baya. Kwa sababu ikiwa dhambi yako itaandikwa patakatifu, basi yamesamehewa. Dhambi ambazo umezitubu mbele za mwana kondoo na zikapelekwa kwa kuhani mkuu na yakaandikwa
katika patakatifu,
ni dhambi ambazo umekwisha tubu. Kwa hivyo siku moja, wakati ambapo rekodi ya mbinguni itaondolewa na kutolewa kabisa, watafungua vitabu na kusema hapa ndiyo rekodi ambavyo dhambi ambazo zimekwisha tendwa, na watasoma rekodi hiyo, na itasomwa tena na tena kwa sababu ni ndefu sana. Na shetani atakuja na atakuwa ndiye mshtaki wa ndugu, na atasema kwamba najua kwamba nilimfanya huyu bwana kutenda hili, na wataangalia katika rekodi watasema lipo hapa, lakini imesamehewa. Je, kuna jambo lingine? Lakini najua kuna jambo lingine alilolitenda. Hebu tuangalie. Akiangalia anasema ipo, imesamehewa. Lakini akisema neno lote ambaye haiko kwenye orodha ile, uko na shida. Kwa hivyo hebu peleka dhambi zako patakatifu, tubu na wacha, na wewe utakuwa salama. Hukumu ni ujumbe mzuri ikiwa dhambi zako zimeandikwa patakatifu. Hivyo basi, katika mbingu siku moja ninayo ujumbe mzuri kwako. Kristo, wokovu wa Kristo ni timilifu, kwamba utasimama mbele ya Baba sio kama mdhambi aliyesamehewa, bali
kama mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi
kamwe. Je, Mungu atakusamehea dhambi zako namna gani? Kama jinsi ilivyo mashariki na magharibi. Ni mbali sana. Atatenganisha dhambi zako na wewe mbali sana. Utasimama mbele za Mungu kama mtu ambaye hujatenda dhambi. Utakuwa na haki mbinguni ikiwa dhambi zako zimeandikwa patakatifu. Ni ujumbe mzuri sana. Ni ujumbe mzuri sana. Hakuna haja ya kuogopa ikiwa utatubu dhambi na kuziacha. Hebu kumbuka Mariamu Magdalena alipohukumiwa, Yesu alimwambia, sikuhukumu mimi. Hiyo ni neema. Hiyo ni neema ndugu zangu. Na anasema kwamba nenda na usitende dhambi tena. Alimweka chini ya sheria. Kwa hivyo sheria na neema ziko pamoja. Kwa hivyo rekodi ya dhambi iko pale. Kwa hivyo siku moja katika mwaka rekodi hiyo ingetolewa. Kwa hivyo kuhani mkuu angeingia patakatifu mno. Alikuwa na kengele ndogo. Alikuwa na kengele ndogo. Na angefunga kamba mguuni pate, kwa sababu angeenda mbele ya Mungu mkuu na dhambi, angekufa mara moja. Basi wangevuta chini ya pazia. Ilikuwa ni jambo la muhimu. Ilikuwa ni jambo la muhimu. Yule kuhani lazima angetubu dhambi zake zote Na pia dhambi zake zingewekwa patakatifu na kuingia mbele za Mungu mkuu. Na mle ndani kulikuwa na amri 10 na wale makerubi wawili na ile shekina ya Mungu. Na amri 10 zingekuwa pale chini ambazo zinamhukumu binadamu. Na kulikuwa na kiti cha neema, na ilikuwa inawakilisha neema ya Kristo, inakukinga kutokana na hukumu ya dhambi. Je, unajua kwamba kiti cha neema kuwa ni futi 1.25, na madhabahu ambayo kafara ingechomwa ilikuwa pia ni urefu ule ule? Kwa nini tuzungumzie urefu huu? Ni kusema kwamba haki ya Mungu inalingana na neema yake. Angeingia ndani na angenyunyiza damu ya kipekee katika pasia. Ilikuwa na sheria za Mungu. Amani kubwa wanayo wale watu wanaipenda sheria ya Mungu na hakuna chochote kitakachowakwaza. Hebu angalia mtazamo huu. Kulikuwa na madhabahu pale, kulikuwako na mishumaa na mkate na patakatifu mno. Ilikuwa inafanana na msalaba, msalaba na mfano wake. Nao mambo haya yalipokuwa yanatengenezwa, yule kuhani angeingia patakatifu kufanya kazi ya Mungu kila siku. Waibrania 9:6. Tunaye kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu. Waibrania 4. Tuna nafasi hiyo. Tunaye kuhani mkuu ambaye amesimama katika mkono wa kulia wa Baba na ni mtumishi katika patakatifu ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe alitengeneza na si binadamu. Je, kuna patakatifu ambayo Mungu ametengeneza? Ni kweli kwamba
Biblia ipo kwa kutuonya na kutupa kweli au haipo tena?
Hapa inasema kwamba kuna patakatifu mbinguni. Kristo alikuwa kuhani mkuu kupitia damu yake ambaye iliweza kutengenezwa kwa ajili ya wokovu wetu. Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Kwamba pazia ya patakatifu iliweza kupasuliwa na basi kumaliza huduma yote ya hekalu hapa duniani, kwa sababu iliweza kutimizwa katika Kristo. Je, ikiwa sasa nitachukua kafara niweze kuichoma pale, namaanisha nini? Namaanisha kwamba kafara ya Kristo haikutosha. Wayahudi wanataka kujenga tena hekalu, waanze tena huduma ya kafara. Nataka kukuambia kwamba hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Na dhambi zao hatutakumbuka tena, kwa sababu kuna uondolewaji, hamna tena kutoa kafara. Kwa hivyo tunayo ushujaa kuingia matakatifu mno kupitia damu ya Kristo Yesu, kuingia patakatifu. Tunayo agano jipya ambayo inafanana na ile ya kitambo, lakini ipo katika Kristo Yesu. Sio lazima nichukue tena kafara, na mtazama Kristo Yesu. Hekalu iliondolewa na lazima iondolewe milele. Wanasema ni wakati wa kujenga hekalu mpya, kwa sababu Kristo hajaingia patakatifu ambapo ametengenezwa na mikono ambayo ni mifano, bali ameingia mbinguni. Tumeweza kujifunza kwamba kuna patakatifu mbinguni. Hebu tuweze kuangalia jambo hivi. Kristo aliweza kutolewa mara moja ili abebe dhambi ya watu wote, na ataweza kuonekana tena kwa wokovu wetu. Na ni kusema kwamba anaweza kutuokoa kabisa kabisa. Kila kitu ambayo huyu aliweza kuvaa, huyu kuhani mkuu, ilimwakilisha Kristo. Kila kitu, hata na rangi zake, hata na nguo zake za ndani zilimwakilisha Kristo, hata na mawe zile, kila kitu ilimwakilisha Kristo. Hata na paa ya patakatifu kulikuwako na kifuniko cha nguo nyeusi pale ambayo inamwakilisha Kristo.
Ngozi ile ni ubinadamu wa Kristo. Ngozi ile ambayo ni nyekundu ilikuwa ni Kristo kafara, kifuniko cha ngozi ya mbuzi, haki ya Kristo, na pia ile bluu ilikuwa inamwakilisha Kristo kama mfalme. Mambo ya kutisha haya. Kulikuwa na sherehe saba ya Kiyahudi. Imeandikwa katika amri za Musa. Kulikuwa kuna Pasaka, ilikuwa inawakilisha kusulubishwa. Ilikuwa katika Nisani 14. Kulikuwa kuna sherehe ya mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ni Kristo katika kaburi. Kulikuwa kuna sherehe ya malimbuko tarehe 16 Nisani, ilikuwa inawakilisha kufufuka kwake. Hata katika sherehe zao walikuwa na sherehekea kazi ya Kristo. Je, jambo hili halikushangazi? Basi kulikuwa kuna sherehe ya wiki ambayo ilikuwa ni Sivani tarehe 6, ilikuwa ni siku 50 baadaye, siku ya Pentecost,
Ilisherehekea kutolewa kwa sheria.
ambazo ni vyombo vya haki ambayo inatufundisha utiivu. Neema inatoka kwa Mungu, lakini utiifu tunaipata katika sheria. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa tayari sasa kwenda kuhubiri, kwa sababu walikuwa wamepata jawabu zima ya shida ya dhambi. Kwa hivyo kulikuwa na tarumbeta, sherehe za tarumbeta ilikuwa inawakilisha hukumu. Siku ya kupatanisha ni hukumu kabla yake. Kulikuwa na makambi, kurudi nyumbani. Hebu tuangalie siku ya hukumu, siku ya upatanisho, siku ya kuoshwa patakatifu duniani, siku ya hukumu. Wangepiga tarumbeta na wangeleta mbuzi wawili, mmoja angeitwa mbuzi wa Bwana na mwingine angeitwa Azazeli. Ilikuwa ni mbuzi wa kutupwa mbali. Azazel maana yake yule mwenye dhambi, shetani. Wangepiga kura na yule kondoo wa Azazel angepelekwa nyikani na hasingetolewa kafara, asingekufa, angeongozwa mbali. Lakini ule mbuzi wa Bwana angeweza kuchinjwa. Kupigwa kwa tarumbeta inawakilisha hukumu, na kondoo wa Bwana angechinjwa na kuhani mkuu angeingia patakatifu na damu yake. Na Waebrania nasema kwamba katika hema ya pili angeenda kuhani mkuu peke yake mara moja kwa mwaka akiwa na damu. Angemwaga damu pale mara saba na kuisafisha. Na kuisafisha ingesafisha patakatifu na aweza kuondoa uchafu wa wana wa Israeli. Dhambi zile ambazo zilikuwa ndani ya patakatifu zingeweza kuoshwa na kutolewa ndani ya patakatifu, na ataweza kufanya upatanisho na patakatifu kwa sababu ya uchafu wa wana wa Israeli na kwa sababu ya uasi wao na dhambi zao. Na hivyo basi atafanya hivyo kwa patakatifu ya makutano. Kwa hivyo kila kitu ingeweza kutakaswa kutokana na dhambi. Kwa hivyo kuhani mkuu angechukua sherehe hiyo, dhambi zote ya zilizokuwa wamekwisha kutubu, na angeweka mikono yake juu ya yule Azazeli na kuweza kuchukua dhambi zote na kuweka juu ya yule kondoo wa Azazel. Je, nani anayefanya watu watende dhambi? Ni shetani ndiye anayefanya. Ikiwa shetani alikufanya utende dhambi, basi dhambi hizo zinachukuliwa, zinawekwa juu ya Azazeli ambaye inamwakilisha shetani, ikiashiria kwamba siku moja shetani ataweza kulipa gharama ya dhambi zile zilizokwisha watu wamekwisha kutubwa.
Habebi dhambi za wanadamu, kwa sababu Biblia inasema kwamba bila damu hakuna kusamehewa kwa dhambi. Siku hiyo kuhani ataweza kukupatanisha wewe na Mungu wako kutokana na dhambi zenu zote. Kwa hivyo, katika siku ya hukumu, wewe utasimama mbele ya Mungu, je, na dhambi ngapi? Bila dhambi yoyote.
Jambo la kushangaza.
Yesu anaosha kabisa kabisa. Anasimama mbele za Mungu.
Kama haujawahi kutenda dhambi,
Njoo kwangu tuweze kuwaza ikiwa hata dhambi zako ni kuu, zitaweza kusamehewa zote. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, ni mwaminifu sana kutusamehea dhambi zetu na kutuosha na maovu yetu yote. Kuna wahubiri wanaohubiri kinyume ya mambo haya, wanaosema ati sio vizuri kuhubiri kuhusu hali ya binadamu ya upotevu. Lazima tukubali na tuweze kutubu dhambi zetu ikiwa tunahitaji kuokolewa. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuoshwa, wakati wa hukumu, na yeyote asingeshiriki angetolewa na kuuawa kutoka kwa watu. Kuoshwa patakatifu hadi siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Danieli 8:14, kwamba kutakuwa na wakati fulani ambapo Kristo angeingia patakatifu mno na ataanza kupatakasa patakatifu siku miaka 2300. Hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Kwa hivyo hukumu hii itafanyika. Nilitazama hadi enzi zilipoondolewa, na ndipo Mungu akaketi na hukumu ikaanzishwa, vitabu vikafunguliwa. Na ndiposa kukatokea na huyu kama mwana wa Adamu akaja karibu naye. Ameichagua siku moja ambayo ataihukumu dunia. Lazima tuwe makini, hukumu inakuja. Wakorintho, lazima sote tuje mbele za Kristo ili kila mmoja aweze kulipwa sawasawa na kazi aliyoitenda, iwe ni mazuri ama mabaya. Kwa hivyo, unapenda dhambi zako ziwe wapi? Kwa kichwa chako ama patakatifu? Hebu peleka katika patakatifu. Mungu atahukumu watu wake. Na rekodi hiyo ikiwa ndefu sana, basi hapo ni vizuri. Lakini ikiwa orodha hiyo ni ndogo, basi una shida. Hebu jiangalie ikiwa kama uko katika Bwana. Tazama naja upesi, na zawadi yangu ii nami, ili kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Kuja kwa Bwana kutaweza kuweka mambo haya bayana. Hakuna haja sisi kuogopa. Siku hizi 2300
ni wakati hakika.
Unaanza mwaka wa 457 na unapoongeza zinakuja mwaka wa 1844. Wakati huo mwaka 1844 kukatokea na mafundisho mengi kama ya kikomunisti, mambo kukatokea na wale wafundishaji wa Mesaya na wale ambaye si wa Mesaya, kukatokea na mafundisho mengi ya uongo. Siku ya hukumu hiyo. Je, Mungu atatumia nini kuhukumu? Biblia inasemaje? Hebu nena ama tenda sawasawa na wale watakaohukumiwa na sheria ya uhuru. Sheria ndiyo itakayotumika katika hukumu. Hebu tuweze sikia basi mwisho wa mambo yote. Hebu muogope Mungu na kuzitunza sheria zake, kwa sababu hiyo ndio kazi ya binadamu, kwa sababu Mungu atahukumu kila tendo, kila siri, iwe nzuri ama baya. Je, siku hizi tunasikia watu wakihubiri mambo haya? Watu hayahubiri kabisa. Ikiwa utanipenda, Tunza sheria zangu, Yohana 14:15. Ndugu zangu, ikiwa mioyo yetu haituhukumu basi hatuna jambo la kuogopa, kwa sababu chochote ambacho tutamuomba atatupa, kwa sababu tunazitunza sheria zake na tunatenda yanayompendeza. Yohana wa kwanza 3:21. Ni wazi jambo hili. Omba msamaha, Mungu atakuweka chini ya neema na dhambi zako zitaandikwa patakatifu, na atakwambia usitende dhambi tena. Utakula mkate wa uhai na utakunywa maji ya uzima na utachukua mwangaza wa dunia na utakula Kristo na utembee naye. Si vizuri kuwa na injili nusu, na Kristo atakapokuja dhambi zako zote zitaondolewa na kila kitu, hakuna dhambi hata moja itakuwa juu yako, hata uchafu wa namna yoyote, na haki ya Kristo itakufunika. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu kutusamehe dhambi zetu na atatuondolea dhambi zetu zote. Tubuni basi na muweze kubadilishwa ili dhambi zenu ziweze kuondolewa. Ni ujumbe ambao tusikii siku hizi, na ndio ukweli ndugu zangu. Ni ukweli ndugu zangu. Hebu muamini Kristo Yesu nawe utaokolewa. Na kuamini tu, imani bila matendo ni bure kabisa. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kuwa na haki, na yeye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Hivi karibuni mambo haya yatanenwa na hukumu itaisha. Na ukiwa mahala pa uchafu basi utabaki hivyo hivyo. Ukiwa mahala pa haki basi utazidi kuwa na haki. Na hivi karibuni Mungu atakuja. Bwana Mungu wetu ni mvumilivu na hataki mtu yeyote kupotea, bali anataka kila mtu aweze kutubu. Nashangaa sana ninapoona dunia. Huwa nauliza Mungu, kwa nini haujaja? Watu wanasema kwamba, wengine wanasema kwamba Mungu lazima aombe msamaha kwa Sodoma na Gomora kama hatakuja hivi karibuni, kwa sababu mambo ni mabaya. Lakini tabia ya Mungu wetu ni mvumilivu. Na hapa ndipo subira ya watakatifu wanaotunza sheria na wana imani ya Yesu. Yesu anakuja hivi karibuni, ndugu zangu wapendwa. Na ni ombi langu kwamba kila mmoja aweze kuwa na ujuzi wa kumtumikia. Sio tu kupiga kelele kwa kusema haleluya, bali kuweza kumkubali kama Mwokozi wangu na mfalme wangu na mfalme, na ni yule ambaye lazima tuweze kumtii. Sio tu kwa sababu anapenda tu kutushurutisha, ni kwa sababu tunampenda. Na ni vizuri kwetu na ni kwa manufaa yetu, kwa sababu anasema kwamba nitaandika sheria zangu katika mioyo yao. Na utakapokuwa na sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu, utatenda mambo mazuri, mahusiano yenu yatakuwa mazuri, mapenzi yenu yatakuwa mazuri, mitazamo yenu itabadilika ikiwa tutatii na tutii amri za Mungu. Na hakuna jambo la kuogopa ikiwa utatubu dhambi zako. Hamna haja ya kuogopa. Na ni vizuri tuwe na rekodi ndefu ya dhambi mbinguni. Ni vizuri, ni kusema kwamba zote ziko pale, na ni kwamba umeshakwisha tubu, ziache na utaishi maisha mambo mazuri. Kesho tutaanza kuzungumza mambo mazuri sana. Nimeweza kukueleza kuhusu wokovu wa binadamu. Nimeweza kukueleza kwa makini, lakini kesho sasa tutaenda kuona upande ule mwingine. Tutaweza kueleza mpinga Kristo ni nani, wengine watakasirika, lakini ni vizuri tu
Uwe na hasira juu yangu.
lakini usije ukakasirika kuhusu neno la Mungu. Njoo tena na tena ili tuweze kujua kama tutamaliza mambo haya pamoja. Asanteni.